Sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada ya rehema Mwenyezi Mungu ampelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimezungumza mengi na makubwa na Sheikh Singa hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Huo ndio umuhimu wa Maulidi. Ikiwa kama sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad, basi tuishi naye Mtume katika mazingira yetu. In kunna nahnu min ahbabi rasulillah, kwamba lazim an naisha fi inhai al-ma'muri ma'a nabii Muhammad. Hicho ndio kiarabu chake. Kama kweli sisi Mtume tunampenda, basi tuishi katika mazingira kama aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Masahaba wengi walikuwa kwa Mtume kutafuta nyusia. Kuna mmoja tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, usini ya Rasulullah, niusie ewe Mtume Muhammad. Jambo la kwanza Mtume akamwambia, amsik lisanaka, hebu zuia ulimi wako. Huu ulimi huu ndio ambao utakaokuchoma na huu ulimi ndio ambao utakaokupa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ambayo mali yako wala cheo chako, labda wewe kwamba wewe ndio nani kadha wa kadha, kullu dhalika anna Allah Subhanahu wa Ta'ala la yahtam. Mungu hajali cheo chako wewe ni nani, wala Mwenyezi Mungu hataki kujua wewe ni nani katika maisha. Limadha antum fuqara ila Allah, kila kiumbe ni muhitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Hasan al-Basri rahimahullah anasema, almu'minu fi dunya kaasiri yas'a fi fakaki raghbatihi la ya'manu hatta yalqa Allah. Muumini mwenye akili siku zote duniani anaishi ni kama teka aliotekwa na M23 Kongo. Sio nizungumze ndio mtaelewa, sio? Wale M23 wakikamata ukiwateka, yule teka siku zote hawezi kuwa na amani, kwa sababu anajua wakati wowote atakama, wakati wowote atafanya nini? Atauawa. Kwa kila muda anafikiria atafute njia ipi ili aweze kuokoka na maisha yake. Na hii ndio nafsi ya muumini ambaye anamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uishi kama teka hapa duniani, usiwe na amani katika haya maisha, uwe kama teka, ujihofie muda wowote, dakika yoyote, sekunde yoyote. Wajaati sakaratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid. Umauti popote utakukuta. Ndio mmoja akasema, mahiyatun idha istafhala da'u wa hara tabibu wa yaisu alhabibu wajaat sakratul maut bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Ni kujihofia sana mwanadamu. Nani ambaye anajua kwamba siku ya kesho atakayepata ana wa anta? Hakuna, illa man ata Allah biqalbin salim. Lazima ujipime matendo yako, ulimi wako umeutumia vipi? Ulimi wako Mwenyezi Mungu amekupa kwa kazi gani? Namna gani kwamba wewe mafungamano yako na Mola wako ili uende ukapate faida njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ana maneno yake anasema, inna khasarata dunya aysar min khasarati al-akhirah. Khasara ya duniani mwanadamu kuipata ni nyepesi mno kuliko mwanadamu kwenda kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini hizi tuzishike sana, tuzungumze kwa kazi za watu wanazozifanya. Muislamu hutakikani kila siku kuchunga makosa ya mwenzako. Na mimi nipenda kidogo nichangie katika maneno ya Al-Akhi Al-Karim na malizia maneno ya Hasan al-Basri, anasema tawaqalu halawatan fi thalathati ashya.
Tafuteni utamu katika vitu vitatu Waislamu. Yaani hata biriani iliyopikwa shekhe haipiki utamu haya mambo matatu. Subhanallah. Haya majumba yamejengwa air condition hayafikii utamu haya mambo matatu. Faqalu halawatan fi thalathati ashya, mambo matatu ndiyo ya utamu katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, fi kitabillah, Qur'ani ndio utamu. Qur'ani ndio itakwambia kwamba zina ni haramu. Qur'ani itakwambia usiibe. Qur'ani itakwambia usile riba. Qur'ani itakwambia usifanye dhulma. Qur'ani itakwambia usidhulumu mirathi ya mtu. Tafaqadu halawatan fi thalathati ashya. Mambo matatu ndio utamu, mambo matatu ndio utamu kwa Allah fi kitabillah. Tuishi na Qur'ani. Hii Qur'an ukiifanya kuwa ni mshauri katika maisha yako, ushauri wa Qur'ani utakupeleka katika yale anayopenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia Allah na yale ambayo anayapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Qur'ani lazima tuishi nayo. Jambo la pili, fi dhikrillah, jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu. Tukimtaja Mwenyezi Mungu, wallahi muda wa kumteta mtu utakuwa hauna. Dhikri ya Mwenyezi Mungu wallahi ina siri. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waliman khafa maqama rabbih jannatani. Mashaikh wengi tunafasiri kwamba yule ambaye atakayehofu kisimamo chake Mungu, basi mtu huyo atapewa pepo ambayo inaitwa jannatani. Ni tafsiri nzuri sana, lakini Sheikh Ibrahim Kaulahi katika Riyadh Tafsir anafasiri aya hii, anasema yule ambaye atakayemhofu Mwenyezi Mungu na akahofu kisimamo chake Allah, jannatani, mtu huyo atakuwa na pepo mbili, pepo ya kwanza duniani na pepo ya pili siku hiyo ya Kiyama. Pepo ya kwanza duniani, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmi ulaika lahum amnun wa hum muhtadun. Ukimwamini Mwenyezi Mungu na ukidhihirisha imani yako katika matendo, jambo la kwanza utakuwa na amani katika maisha ya duniani. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo kuna utulivu na ndiyo pepo. Ukimtaja Mwenyezi Mungu unataka huwa shida aina gani? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ulimi wako, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hukuacha kuwa ulimi wenye rutuba ni ule ulimi wenye wingi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumtaja sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hayo ndio maisha yalikuwa anaishi nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakupoteza muda wala sekunde Mtume Muhammad, kila muda na sekunde alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mmoja katika maulama akasema thalathatu mawatin au thalathatu mawatin anna Allah subhanahu wa ta'ala yusalli ala abdihi. Namalizia hapa sehemu tatu, Mwenyezi Mungu anamsalia mja wake kama Mwenyezi Mungu anavyomsalia Mtume Muhammad. Na sala Mwenyezi Mungu sio mchezo Waislamu. Sehemu ya kwanza ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema fi dhikrillah, ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusalia. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Majibu yake walladhi yusalli alaykum. Ukimtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusalia. Kwa haya maafa kutajana, kutukana watu, kutaja aibu za watu, dawa yake kubwa ni kudumu katika kumdhikiri nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka Faraji na kaka Othmani Singa, hizo mada mbili sio zizungumzwe kwenye maulidi, hizo mada zinatakiwa zizungumzwe.
Baada magharibi mpaka Isha, huko mnakochaguliwa kwenda kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ni mada imetosheleza kabisa, na ndio tunayo sisi huku Waislamu. Tunatafuta leo mtu kapata kitu gani ili mseme. Yaani yuko sehemu nyingi, hata kwenye refari wetu inangoja tu umekosea offside, basi itakwenda kwenye mitandao kwa machambano, kwa kutana kutafuta mtu mwenye jina. Unajua mimi nina jina, si unajua? Mimi nina jina zuri tu kwamba pirani nipo huku nipo. Sasa mtu atatafuta neno tu offside kidogo tu imepotea, bahati mbaya tu basi itatoka kwenye mtandao. Yaani mimi sipati senti tano, lakini sio wanapata hela. Itazungumzwa offside gani ile, alafu yule shehe anaswalisha, sijui anafanya MC kwenye mtume nini, lakini hana lolote, kaachia tu. Yaani maneno mengi yatasema. Wallahi nakwambia mada nzuri sana sana sana. Kuna ngoja ya watu, mbona akifanya vizuri usifii umwambii? Hilo nalo hilo lazima mseme baada ya magharibi mpaka isha. Safi kabisa, tukome. Ndio tunayo mambo hayo yote hayo. Unamtafuta mtu kapata tatizo lake, unamwambia.
Sasa niombe